Tarehe 20 ya mwezi wa 6 2023, live kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam. Kama ndo kwanza una join nasi, hii ni Maisha Remix ya Times FM Radio, nami naitwa Lwatan JR Junior. Instagram nifate, napatikana kama JR Junior TZ, lakini pia Times FM TZ pale mjini Instagram. Bandago anapatikana kama Bandago_TZ, ni Bandago TZ.
Bandago TZ tu. Underscore tunaitoa ile.
Basi DJ Icon ndo DJ Icon anapatikana kama DJ, wewe ndo DJ Icon_TZ. Basi nimechanganya kati ya Bandago na wewe, ila nilijua nimepatia kati yenu wawili.
Ndio.
Sawa. Sasa leo tunaanza kutengeneza baadhi ya vitu ambavyo vitafanyiwa rejea na vijana mbele huko. Yaani tunaanza, lakini naamini haya tunayozungumza leo kuna watu watakuja kujifunza mengi kupitia haya, kwa sababu tunatakiwa tuanze kuambizana ukweli. Na nimegundua nimekuwa nikikutana na wasanii wengi ambao hawajui ni nini wanatakiwa wafanye. Wao wanasikia, wanasikiliza, lakini hawafanyi research ya muziki na kiwanda kabla ya kuingia kufanya. Wanakuwa wana talent au hawana talent, lakini wanataka kufanya kusikika na kutengeneza pesa bila ya kujua watu wanatengenezaje mazingira kupata hiyo pesa. Unanielewa lakini Bandago, eh?
Na kupata uzuri.
Ehe, kwa hiyo kuna kila sababu na kila haja ya kuanza kuwaambia watu ni nini wanatakiwa wafanye ili waweze kukaa katika eneo salama. Na leo nitafanya kwa mukhtasari, nitapita tu. Yani nitapita, ila tutakuwa tunachanganua kitu.
Naam.
Kama tutashauriana tufanye kwenye era tofauti, tutafanya hivyo kwa sababu kila kitu kipo na kinapatikana.
Sawa.
Na nimelazimika kuyafanya haya kwa sababu biashara hii si biashara mpya, labda kwetu si biashara mpya kabisa, lakini hata kwetu si mpya, si mpya kabisa, si mpya. Ila ufanyaji wa hii biashara huenda ndo ukawa unabadilika badilika kulingana na teknolojia na nyakati pia. Kwa nini nasema hivyo?
Zinavyokwenda.
Katika miaka ya 1800 na hata nchi zilizoendelea katika hadhi ya kitofauti kabisa sasa hivi kwenye haya na masuala ya muziki, wao pia walikuwa wakitumia majumba yale tuete majubuli, eh? Kama the Diamond Jubilee Hall,
Jubilee Hall, mahall, tuseme makumbi, tuseme makumbi.
makumbi ya kuotazamia masinema yale. Zamani walikuwa wakienda watu wasanii na vitu vingine kama hivyo, walikuwa wanajulikana pia kwa sababu sanaa ni sanaa tu bana. Kuna mtu anaitwa Bandago ni mzuri sana kwenye kupiga vinanda, unakuta wanajazana watu kama 50,000 hivi kwenye kumbi hilo au 20,000. Wao wanaburudika tu ukipiga vinanda Bandago,
Sasa.
basi wanaburudika ukiwapigia vinanda. Na hiyo sanaa nadhani Ulaya bado ipo hiyo.
Bado ipo, bado ipo.
Unakuta mtu anapiga vinanda na kuna wale watu wameshika masalsa,
Watu wana enjoy tu na muziki huo.
lakini kipindi hicho ndio ulikuwa umeshika hatamu ule mziki, watu wanajazana kweli kweli, na baada ya pale wanapiga makofi, wanafurahi, wanaona this is amazing. Sawa, eh? Na baadaye wakati watu wanazidi kwenda, lakini pia haikuwa ina maana eti biashara ya watu kuimba ilikuwa ifanyiki. Hapana.
Ndio.
Kwenye historia tunaona hata huko Ulaya kuna wale wazungu walikuwa wanafanya sanaa za maonyesho mtaani, wanaweka kama kikapu hivi, watu wanakuja wanabwaga hela senti senti mle ndani mle.
Wanatoa chochote.
Ilikuwa biashara hata mpaka leo hii bado kuna watu wanaifanya locally. Unakuta mtu amekaa zake hata Dar es Salaam hapa au wapi, hata Ulaya, mtu ana gitaa yake nini anaimba.
Anaimba, watu kwenye anapata maokoto yake, kakinga pale, kikofia, kikopo chake pale, watu wanadondosha mle ndani. To to to.
Wengine wanafanya sadaka, kuna wengine wanasimama kabisa wanakuangalia, wanakupenda, wanakupigia makofi, wanakutunza.
Ndio.
Tulifanya hiyo biashara kwa miaka. Na niwe tu mkweli, Sinti binti Saadi mama yetu yule tunamuita mtumwa, msanii wa kwanza na nadhani wa kipekee, kama yupo mwingine naombeni mnirekebishe na kubali, kutoka katika ardhi ya Tanzania kusainiwa na Universal Music
Ndio. Ndio.
way back before Zuchu, miaka ya 1020 na 30 hapa, japo na 40 ndo inaonekana aliuza msanii wa kwanza kutoka Bongo kupiga nakala 40,000.
Si jambo dogo, si jambo jepesi.
Siku hizi wenyewe wanaitafuta kina Tekashi hiyo, anaachia mtu album lakini kupiga ile copy original ile OG ile baba.
Mama alikanyaga na baada ya wiki kadhaa akapiga zikazidi hapo.
Ndio.
Yeye alikuwa anaimba Zanzibar sokoni, anamsindikiza mama yake anaenda kuuza nani yale manini tuseme mitungi ile na masufuria ya kizamani yale ambayo tunayawamba kwenye ufinyanzi kabisa. Mtumwa yeye alikuwa akiimba masokoni. Na tukiangalia historia mjue Siti Binti Saadi ile ambayo katengeneza Shaban Robert mwenyewe kwa kukaa naye chini akaandika kile kitabu. Mama alimwalisia na tumesoma pale kwamba mimi nilikuwa nikiimba tu Zanzibar kule na watu walikuwa wakivutiwa.
Sawa.
Mama alikuwa akifanya biashara kiurahisi kwa sababu ya binti yake kuimba kabla ya watu kumuona na kumpeleka huko kumpa hiyo mikataba ya kimataifa. Sasa kwa nini watu walifika huko?
Ndio.
Baada ya kufanya ile biashara uhitaji ukawa ni mkubwa. Uhitaji ukawa ni mkubwa. Mabwana wakubwa wakaona tuwekezeni, na ndo maudhui yetu iko hapo, umuhimu wa kuinvest kwenye biashara ya muziki.
Ama kwa urahisi kuwekeza katika biashara ya muziki.
Watu wakaona tuwekezeni jamani, haiwezekani tukafanya haya mambo tu juu juu, tuwekezeni. Mwanzoni mwa miaka 1900 pale pale kwanza kuna ikawa serious. Unajua kuna Muitaliano ndiye aliyozindua redio.
Ndio.
Kuna Muitaliano ndo utajua umuhimu wa kuinvest. Nimepata kina.
Naam.
Nimepata kina mzee mwenzangu. Kuna Muitaliano aligundua redio katika miaka ya 1800 na hapo. Anaitwa Guglielmo Marconi.
Ndio.
Mwaka 1895. Yeye ndiye ambaye aligundua kwamba kuna namna unaweza ukatengeneza radioactive zikakupelekea sauti.
Nakupata. Ndio.
Yeye alikuwa anasema the wireless telegraph,
Sawa.
ambayo baadaye akawa anasema hii inatumia waves za redio. Yeye akawa kwa sababu unajua kitaalam. Kwa baadaye ndio ikaitwa radio FM, radio AM, radio wherever, lakini wave ile ikatolewa ikabaki dude kama dude lile la kitaalamu redio.
Ndio. Ndio.
Mabwana wakubwa walivyojua kwamba uchali au nawe na kikundi chao wana uwezo wa kusafirisha masafa,
Mawimbi ya sauti.
mawimbi ya sauti.
Ndio.
Wakagundua kumbe tunaweza tukatumia akili yao kuuza mziki. Nenda kokote duniani katafute redio. Kwanza ilitengenezwa ili watu wale ngoma. Kula chuma hicho.
Kula chuma hicho. We.
Kipindi hicho magazeti ndo alikuwa kazi yake kuhabarisha watu. Yaani habari kwenye magazeti.
Taarifa ziende.
Taarifa ziende. Ni baadaye baada ya watu kuona redio ina ushawishi wakaona sasa journalist tumieni na hili jukwaa. Sawa eh? Tumieni na hili jukwaa kama sehemu ya kufikishia watu habari. Lakini before hiyo radio ili watu waliinvest mabwana wakubwa wa muziki na ikabaki hivyo. Ndo tool pekee, ndo kifaa pekee duniani ambacho mpaka leo hii tunakiamini kama kinaweza kikapush muziki vizuri na biashara ikafanyika ni redio. Matamasha tunatangaza kupitia hili, kila kitu bado tuko hapa.
Redioni.
Sasa wale mabwana wakaika hela. Bwana sikilizeni, si mnayo taarifa mnaweza kufanya, fanyeni basi, sisi tunawezesha mchongo.
Mpunga huu hapa, tuonesheni maajabu.
Fanyeni, leteni hiyo redio tuone. Kweli wakafanya wataalam na nini, ikapatikana radio station ya kwanza duniani. Sema kama naganda, nilisema nitapita juu juu.
Haina shida. Haina shida.
Maana nilitaka nipige mpaka leo. Yaani nilitaka leo tu nipige mpaka leo, nifike hapa tulipo.
Sawa.
Yaani nilitaka nirukeruke nifike hapa tulipo. Lakini sasa wale jamaa wakawa wanatengeneza masanturi yale yanachezwa redio. Badala ya kusubiri watu kijiji kije kwenye makumbi ya starehe wapigie, kuna watu wakawa wanaanza kuzoea kuwajua watu kwamba bwana hii santuri kaimba Juma Jayara na nini, na hapo ndo wakaanza. Ndo maana unaona bro, mpaka leo hii ama Universal, Masoni, manini ama jamaa ni magiant kwa sababu yanajua hii biashara nje ndani.
Wajua tunaweka vipi bidhaa sokoni?
Hata uwe na hata Jay-Z bado anauza kazi zake kupitia hawa watu. Angalia vizuri, bado wamo pale, yani wao ndo ma mega dealer. Wakaanza kuchapa mzee wangu, kuchapa, uhitaji ukawa mkubwa.
Na kupata.
Wala ile tunapataje? Ile no pia hapa tunapataje? Sasa mkitaka ile kwetu.
Music supply.
Mkitaka ile njooni kwetu.
Kwetu.
Kwa bana, santuri moja tunauza kiasi kadhaa na zilitoka sana katika miaka ya mwanzo zikiwa ni hard copy. Zikiwa ni hard copy. Kwa hiyo kama ulikuwa hauelewi kwa nini nimetaka niseme leo ni anwani, ni maudhui tu kwamba kwa muhtasari wake ni huo. Lakini kwani JR hii inaingia vipi Tanzania? Uwekezaji. Wewe mbona unatuchanganya? Si wachanganyi. Tulikuwa na Master J juzi akazungumza kwamba wote ambao uliwaona kwenye pioneering ya muziki wa Bongo Flava walikuwa ni watoto wa kishua ambao baba zao walikuwa na uwezo wa kuwekeza zaidi ya milioni 30 kipindi hicho kuwanunulia vifaa vya analog watoto wao kuanza kuproduce mziki wenye sound nzuri, na wengine walilazimika kusoma sound engineering.
Uko sahihi.
Ndio maana maproducer wengi wa mwanzo walikuwa ni ma sound engineer wengi.
Sawa sawa. Hata Enrico pia nadhani ni sound engineer pia.
Ili uweze kujua kwamba hii fedha inanipa kitu hiki, inanipa kitu hiki. Watu wakainvest pesa. Achana na sasa hivi ambapo tuna download applications za kudownload, za kutengenezea miziki na nini, na tunasema mwanzo ili tupate kwa nini tunasema hivi sisi.
Applications kibao. Na kuelewa.
Kwa hiyo hawa mabwana waliinvest kama walivyoinvest wengine nje ya Afrika, kina P-Funk, kina Master J na wote ambao unawaona wewe waliinvest. Mawingu Studio, kila mtu aliinvest.
Naam.
Kina Bonnie Love na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya kuhakikisha kwamba wameshawekeza kwenye upande wa soundi, wakaona sasa tutafute talent kama walivyofanya wenzao, tutafuteni talent tufanye nazo kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ikaja ile label, watachukua asilimia kadhaa na hawa watachukua asilimia kadhaa, lakini baada ya kuwepo uwekezaji.
Ndio.
Naeleweka sijui mzee mwenzangu?
Nakuelewa vizuri sana, nakuelewa vizuri. Msingi wetu ni uwekezaji kwanza.
Msingi wa hii biashara ni uwekezaji. Tunaweza tukawa tuna talent ndio, lakini tukaishia kuimba mitaani kama wanavyofanya wengine, tunapiga tu magitaa, hatuna sehemu ya kupeleka sauti zetu zikafanyiwa mixing mazuri nini, ili tupate mixing kali na nini, investment lazima iwepo. Kwa hiyo nimejaribu kusema hii kwa sababu tutatembea kidogo, baadaye mtakuja kuona hata hao makundi mbalimbali ya wasanii duniani, NWA, pioneering wa rap ambao walianza kuuza gold, wakaja wakafanikiwa kuuza platinum na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Kwa nini waliinvest pesa? Waliinvest pesa. Sasa hivi mnasema da bwana Diamond bwana akiwatoa wasanii wake, msanii mwenye bajeti ndogo kwenye promotion milioni 20, ameheshimu
Ndio.
silsila ya biashara ya muziki.
Ndivyo inavyotakiwa kwenda.
Ni kuinvest first, ni
Ni kuinvest. Uko sahihi sana mzee mwenzangu. Uko sahihi sana.
Wanaweza wakaja watu wakalaumu wakasema kuna wasanii bwana wanachezwa tu redio, yani sometime hana uwezo lakini anaenda kwa sababu kuna investment kubwa nyuma yake,
Ili mtu aende.
na watu wakaiuza bidhaa yao ikafanikiwa kuuzika na wakaifanya hiyo biashara, kwa sababu msingi wa hiki kitu ni investment kwanza, alafu kwenye kupanga matofali ndo zinakuja talent.
Naam.
Kama unanuna nuna, lakini historia inatuonesha sisi hivyo, na hatuwezi kuikwepa historia, hatuwezi.
Naam.
Sisi ni watu wazima bwana, hatuna cha kupoteza.
Au kuifuata njia.
Yaani mie sasa hivi mimi na Bandago hatuna cha kupoteza, ni sisi ni watu wazima bwana.
Kabisa. Kabisa.
Huna cha kutuambia tena, tumeshachimba, tumechimba.
Na mengi tumeyaona na kuyasikia.
Tusikilize mdogo wetu, tusikilize mdogo wetu. Miaka 19 kwa 14 hapa. Wewe una 18 sio 19, 16 au 17. Kwa sababu 2025 unapata miaka 20 kwenye kipaza. Sio? Mimi 2029 napata miaka 20 kwenye kipaza.
Hatari sana.
Kwa na kama 14 hivi, 10 na ngapi hapa?
Ambazo umeshazichezea humo.
Na vile pia uko katika game pia unalijua, umejua eh?
Research yangu, research yetu ni iko deep kinoma, wadogo zetu.
Na kusoma vizuri sana.
Blaza, lakini mimi nina talent. Msingi ni kuinvest.
Ni kuinvest. Uko sahihi.
Hata kwenye hiyo talent inabidi watu wafanyeje?
Wa invest.
Wainvest. Inapotokea mtu ana, kwa mfano, inapotokea mtu kama Mr Nice ameacha CD ikaja DJ JD John Dilinga Matuluka icheza na ukaenda, ni mara moja moja. Hatujasema haitokei, inatokea. Kuna kipindi talent inakuwa kama kwenye safari ya bichi.
Inajiendesha yenyewe.
Lakini msingi ni kuwekeza.
Ni kuinvest. Na hata kama ikichomoka, hata hivyo ikifanikiwa kuchomoka hapo, baada ya hapo mwendelezo wake unahitaji pia uwekezaji zaidi.
Asante.
Ehe, umeona?
Asante. Watakujua watu, lakini utatakiwa uwekeze ili uendelee kubaki.
Kwa ehe zaidi. Juzi tulikuwa tunazungumza hapa na Bwana Levi, Dr. Levi, akawa amesisitiza kwamba hata kuna kampuni ambazo zimedumu sana za miaka na miaka tangu mababu zako wewe, inawezekana zipo katika bidhaa, lakini ziko katika soko, lakini bado wanaendelea kutangaza hizo bidhaa zao mpaka leo, wewe kijukuu ambaye uko hapa sasa hivi, lakini washaanza toka mababu zako huko na inafahamika na kila mtaa ukipita hiyo bidhaa ipo, lakini bado wanatumia pesa kuhakikisha matangazo yao yanafahamika. Wana mabango mitaani, wanafanya matangazo ya TV, matangazo ya redio katika kuhakikisha wanapromote hiyo bidhaa.
Na iendelee kutumiwa na watu.
Ehe, na kinachotumika pale ni nini? Ni mpunga.
Ni mpunga, uwekezaji. Si wajinga wale.
Ehe. Ndio.
Na unajua mzee mwenzangu, ili tuwe sehemu sahihi lazima tuambiane ukweli.
Kabisa.
Tutawalaumu sana wa Nigeria. Lakini mimi huwa nasema nikiplay hata ngoma YouTube hapa naona ads zao. Naona ads zao. Hii hapa, ngoja ngoja, si kuna kamera hapa.
Ehe.
Jesse, piga picha hii. Piga hii picha hii. Huyu ni Tiwa Savage.
Kamera imulike.
Nilikuwa nataka nicheze ngoma ya Nedy Music inaitwa Homa la Jiji. Amekuja Tiwa Savage.
Savage.
Ngoma yake inaitwa Pick Up. Music video Tiwa Savage naiona YouTube hapa.
Ikipromotiwa.
Watu wamewekeza. Tuishie hapo.
Kwa sasa.
Tutaendelea hata kesho na siku nyingine, lakini hili ni jambo ambalo itabidi tuambizane ili watu waelewe. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo inazungumzia jinsi uwekezaji ulivyosaidia kubadilisha biashara ya muziki.
Ya muziki.
Haya, kesho pia ni siku. Na kesho nayo ni siku, tutokeni tuende tukatafuteni wali, tuleni.
Asante.
Mimi naitwa JR Junior, niko na Bandago na mitikisiko na mambo ya pwani inafuata. Maisha Remix tunaweka nukta hapa mzee wangu. Muenjoy Jay Melody huyu.